Karibu sana mwamba Kelvin Nashon Fundi. Karibu sana pacha wa Yusufu Kagoma kutoka Geita Gold, pacha ile ya Geita Gold. Karibu sana Kelvin Nashon kutoka Ruvu Shooting ya Masai Bwile. Karibu sana Kelvin Nashon katika klabu ya Simba, kijana kutoka Gwambina, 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 Gwambina ya Mwanza kule. Karibu sana Kelvin Nashon, Kelvin Nashon kutoka Singida Star, Singida Big Star, Singida Big Star. Kwa nini nimezungumza sana? Nimezungumzia Geita Gold, nimezungumzia Ruvu Shooting ya Masai Bwile, nimezungumzia Gwambina Football Club ya Mwanza ile Gwambina ile, kwa sababu huyu mwamba kote kapita na kote kakinukisha na kote kawasha kwelikweli, yaani kote kawasha kwelikweli. Huyu ni dogo mmoja matata sana na performance yake ni ile ile, yaani amejitengenezea wigo wake wa kumjua Kelvin Nashon. Unapomuona sehemu unamjua kabisa kuna mtu yupo ndani pale. Hii timu ina wachezaji wako 12 sio 11, kwa sababu mwamba anaziba mianya yote ya adui kupita katika goli lake. Kila sehemu anakuwepo. Ukienda fullback mbili unakuta Kelvin Nashon yupo kashaenda kutoa mpira. Ukiingia namba 5 unamkuta yupo, ukiingia namba 6 yupo, namba 8 yupo. Ni mtu ambaye kama alivyokuwepo Shomari Kapombe alivyotoka Polisi ya Morogoro kuja katika klabu ya Simba, ndio alivyokuwa Kelvin Nashon. Unapodunda mpira ndio Kelvin Nashon yupo. Kama utadunda kwenye goli la adui, basi ujue Kelvin Nashon yupo. Ukidunda kwenye goli yenu yupo. Ukienda, yani ni mtu ambaye yani ananyumbulika, ni mtu ambaye mwanaume wa shoka, ni mtu ambaye anapenda bato, ni mtu ambaye anapenda bato, kugongana hii kugongana gongana sana, na ndio nataka shughuli hapo ya watu pale, na ndio maana nimezungumzia pacha Geita Gold ile sita, namba 6 alikuwa anacheza Yusuf Kagoma, nambari 8, namba 6 alikuwa anacheza Kelvin Nashon, namba 8 alikuwa anacheza Yusuf Kagoma. Nenda kaangalie pale, kuna sehemu mpaka hata ukipanda majani ya yote katika uwanja wa Geita Gold pale litokea vumbi kubwa sana pale, hawa mwamba walivyokutana pale katika sehemu hiyo. Kamfuata rafiki yake sasa, mtu wa shoka vile vile, mtu wa shoka mwenzake pale, na huko aliko naona Yusuf Kagoma pale amefurahi sana kuhusia jamaa yake kashuka pale, kwa sababu wanajuana A to Z, wanajuana, wamecheza pamoja sana. Wale ndio wamepandisha Geita Gold kupanda daraja wale pale, Yusuf Kagoma na Kelvin Nashon Fundi. Pacha wake akaondoka akaenda Singida Big Star, naye akafuata njia zile zile. Karibu sana mwamba, una kila kitu, una full tanki la mafuta, na ndio maana Steve Barker ametaka energy yako ije kutumika katika klabu ya Simba. Mwamba mmoja ambaye ni matata, natumia dakika 17 kumzungumzia huyu mwamba huyu hapo. Natumia dakika 17 kumzungumzia mwamba huyu. Huyu ni mwamba, ni hatari kweli kweli, na watu wote watakuwa mashahidi. Ni mzawa ambaye ana performance yake ya hali ya juu kabisa pale. Ni mzawa ambaye anachelewa tu kwenda nje ya nchi. Ni mzawa ambaye ameshindwa tu kupata tu platform ambazo za kwenda nje ya nchi, lakini sasa kafika sehemu salama ambaye muda wote yule anaweza kaenda nje ya nchi bila kipingamizi, kwa sababu anakuja katika timu ambayo inaonwa, timu ambayo inalea watu na timu ambayo ina uwezo wa yani ina uwezo wa kumwachia mchezaji muda wowote atakapotakiwa na timu kubwa au dau likifika. Na ndio maana mwamba kaamua kugoma kwenda huko na leo, kwenda huko na leo huko Vijiweni FC huko, kaamua kuja kuonekana katika kali yake ionekane katika timu kubwa, klabu ya Simba. Kelvin Nashon Fundi au Kivuruge kwa jina jingine, mguu wa shingo, mguu wa roho, utapelekwa kama yani utapelekwa kama jela jela vile yani anavyopeleka, kwa sababu kwanza yeye ni mwenyewe mwanajeshi. Nimekuambia Kelvin Nashon akiwa Ruvu Shooting ya Masau Bwile pale ilikuwa vumbi mtindo mmoja pale. Ruvu Shooting walikuwa wafungiki, lakini walikuwa wanatengeza ukuta wao kupitia kwa Kelvin Nashon. Kelvin Nashon ndio analinda ile back four yake ile pale. Mwamba alivyokuwa ana matatizo. Pembeni yupo, kulia yupo, kushoto yupo, katikati yupo. Unapodunda mpira yupo, yani ni mvurugaji. Unaposema unaenda kuscore goli, yeye ndo kashatoa mpira nje pale. Yani ni mtu ambaye anajua kucheza na harufu za hatari. Yani ni mtu ambaye inaonekana kama kasomea mafunzo ya kunusa hatari. Wanusa hatari wakiwa wengi katika klabu yenu, basi ni shida. Timu yani inakuwa salama kabisa, na ndio maana nimeona kabisa si Baka ni hajakosea Kwa sababu hili ni jicho la, yani hili ni jicho lake. Jicho la Steve Barker liko kama jicho langu mimi, ni jicho la kipanga, sio jicho la mwewe. Mwewe anaruka katikati tu, lakini kipanga anaruka zaidi ya mwewe. Kama mwewe anaruka hapa, kipanga anaruka juu kabisa, na ndani ya juu kule macho yake yakigusa chini kule yanaona sindano, na ndio maana Steve Barker kaenda kuchukua ile sindano ya moto ile, inaanza kuchoma sasa, itaanza kuchoma pale. Mwamba Kelvin Nashon fundi, kwa jina jingine ni fundi au mvunja kuni, yani mvunja kuni halisi, mvunja kuni asilia. Ukiwa na Yusuf Kagoma namba 8, ukaja kuwa na Kelvin Nashon namba 6, timu yako iko salama, unaweza ukapata usingizi mzito kabisa, mlango wako ukawacha wazi kabisa, na ukiamka asubuhi hujaibiwa, uko safi kabisa, kwa sababu kuna mjeshi mmoja kwa katikati analinda back four yako. Halafu namba 8 unamkuta kama mtu chama pale katikati kwa namba 10 kule ambaye anashuka kama namba 8, analainisha mipira kwa kina Kibi Sawala, analainisha mipira kwa ile striker ambalo la Ulaya ambayo sijalitaja jina hilo, ambayo yani nasubiri kwanza, yani sijaitaja lakini jina lipo. Lakini sijaitaja jina kwa sababu naogopa mimi nataka kitengo cha habari kipate hela kupitia striker huyo. Ni striker matata kweli kweli huyo. Analainisha pale. Watu watafunga magoli yani bila kupenda watafunga magoli. Kwa sababu tuna back four ambayo imelindwa na mtu mmoja, mjeshi mmoja Kelvin Nashon. Kwanza kinda mdogo. Ana uwezo wa kukimbia uwanjani. Ana uwezo wa kunusa hatari sehemu. Ana uwezo wa ball control akaituliza timu na akaanzisha mashambulizi. Vitu vyote ana kipaji hivi. Nimemfuatilia toka alivyokuwa timu ya taifa ya wadogo under 17. Nimemfuatilia. Walikuwa na kina Kibabage. Na ndio maana kwamba performance ya, yani mimi sio, mimi nikija kwenye account yangu hii nikisema kwamba fulani sisi tumepigwa, na kwambia tumepigwa kwa sababu tuko sahihi, kwa sababu nafuatilia. Lakini sijawahi kutoka kwa sababu najua jicho la viongozi wa klabu ya Simba ni jicho ambalo kubwa pana sana. Na kila anapoenda kugusa mimi ndio mimi ndio hisia zangu zimeenda kugusa kule. Kuna mtu kama Bakari Msimu. Sijamtaja, sijamaliza kumtaja, si beka kapaa naye kashaondoka naye. Kwa maana mimi na jicho la kuona. Mimi na jicho la kuona. Na ndio maana nachokuambia kwamba kwa Kelvin Nashon ni jicho la mwewe la Sibaka, jicho la kipanga la Sibaka, na mimi hapa tumeliona ile jambo, na ndio maana tunataka tuzibe mianya kabisa katikati pale. Mtu akishapangwa yule pale namba 8 akaenda Yusuf Kagoma, kuna shughuli kubwa sana inaenda kufanyika katikati ya uwanja, na kwambia litapigwa jitu. Kuna watu watapigika safari, yani watapigika. Nataka tuchane mbeleko zote walizokuwa tunategemea. Yaani zile mbeleko zote zinachanwa safari. Tuna wembe imara kabisa, wembe huu. Tunaenda kuchana mbeleko chwa chwa chwa. Naona bebwa nyie. Chana chana mbeleko, chana chana mbeleko. Mbebo na kamba za katani zikatike. Tunaenda kuchana mbeleko safari hii. Sisi tunatia watu tu. Na ndio maana intro peke yake imeenda kuitikisa fainali ya World Cup. Introduction peke yake imeenda kutikisa fainali ya World Cup. Kwa sababu Shaffih Dauda yuko Marekani. Shaffih Dauda angalia kwenye mtandao wake aposti kitu gani? Kwenye mtandao wake Shaffih Dauda kaposti kitu gani? Hajaposti mambo ya kula Marekani, kaposti intro ya nani? Ya kitengo cha habari cha Ahmed Ally wakiwa huko Lindi huko kwenye machimbo ya dhahabu, kaiposti kule duniani kule, na mpaka anasikitika anasema, jamani, mbona Simba mnatulazimisha tuachane na habari za fainali tuwafuateni nyinyi jamani? Na mtatufata tu, lazima mtufate kwa heshima ya Infantino. Na ndio maana leo hatujatangaza majina, kwa heshima ya Infantino tunataka fainali imalizike, tuingie mzigoni, tuanze kutoa moja baada nyingine. Kuna watu wakitajwa umeme wiki nzima utakatika. Kama una nguo zako piga pasi mapema, kama una friji lako weka kabisa vyakula vyako mapema kabisa, viganda na kuganda na kuganda, kwa sababu vikishaanza kushushwa vyuma, kuna baadhi wanaweza kakata umeme kwa muda wiki nzima pale, ikawa shida pale. Kuna wengine wanaweza kazima kabisa mawasiliano ya simu. Kama una simu zako piga mapema, kama unaomba mjomba wako akutumie hela sio ya ada na nini, tuma mapema hizo hela hizo, kwa sababu ndani ya siku 4 hizi itakuwa heka heka, itakuwa heka heka mwanzo mwisho. Tunataka kuisababisha nchi itakuwa kama ngumi tu, yaani nchi ya Tanzania kubwa yote unavyoiona, lakini tunaigeuza inakuwa kama ngumi tu.
Kila mtu atakuwa anaangalia habari za klabu ya Simba peke yake. Hakutakuwa na shughuli aina yote. Utakapofanya shughuli aina yote utakula za uso, kwa sababu mitandao yote ya kijamii itakuwa imehamia kwenye matukio muhimu ya klabu ya Simba. Sisi ndio wenye nchi na sisi ndio ambao tunatangaza. Na ndio maana tumepata sheria tu kidogo kwa rais mwenye mpira wake nani, Infantino katuomba, jamani, ngojeni basi fainali iende katika hali ya hadhi ya kimataifa, watu wote waame kwenye fainali. Hayo majina yao mtatangaza, lakini intro peke yake tu. Shaffih Dauda kule tumbo limemuuma kule, na mpaka Kapusi anasema jamani, tunalazimishwa, mbona turudi Tanzania jamani, tuangalie mambo ya huko. Ina maana tayari ukisikia paa ujue imekukosa hiyo hapo. Tayari uko intro imesha, yani tayari imesha sambaa duniani huko. Watu wajua Simba kuna jambo gani nataka kufanyika pale. Mbona watu wamevaa nani, wamevaa manguo kwenda migodini kule? Mbona wamevaa tu mitaataa kwenda migodini kule? Kuna jambo gani kule? Sasa zile dhahabu nilizokuwa nawaambieni zile dhahabu nilizokuwa nawaambieni zile dhahabu zile pale ndio tayari zimeshafuatwa kwenye mgodi wenyewe kule. Sasa angalia kitakavyodondoshwa huku juu kule, alafu ikatangaza moja baada ya nyingine. Wenye mioyo midogo watazimia. Wenye mioyo midogo mtazimia. Mtakaoishiwa na oksijeni nunueni na makompresa, yani makompresa yawe yawe kwa sababu tunataka kufanya jambo ambalo nchi itaenda kukamatwa, nchi inaenda kukamatwa kama inavyokamatwa mwezi, basi ndio nchi ya Tanzania inaenda kushikwa. Watu watakuwa haemi, watu watakuwa watulii mpaka jambo la klabu ya Simba lipite pale. Usifanye jambo lako ndani ya siku 4 hizi hapa hizi. Usije kufanya jambo lako, biashara yako ndani ya siku 4 hizi hapa hizi, ukajua utafanya promotion, yani itakubalika. Watu watahamia masikio, macho yao, fikra zao, bando zao hizo, hela zao hizo, watakuwa wanaangalia Simba wanafanya jambo gani. Kama hii tumeshatikisa dunia, Tanzania inakuwaje? Joto limeshapanda hapo. Tulikuwa na nyuzi joto centigrade sio 30 nani 32 sijui, lakini mpaka sasa kupitia intro peke yake nyuzi joto limeshapanda imekuwa 42. Sasa tutakapoanza kwenye usajili huenda kafika nyuzi joto nani 50. Watu watakuwa wanatembea na mabarafu tu. Watu barabarani itakuwa na mabarafu tu mwanzo mwanzo mwisho, kwa sababu joto itapanda, feni zitazidiwa uwezo wao, AC zitazidiwa uwezo wao kwa sababu ya usajili wa klabu ya Simba. Miamba hiyo, miamba kazi chafu, kuna kazi nalo kutangazwa pale, na ndio maana sana mzungu nimemzungumzia Kelvin Nashon Fundi, bado sijarudi, yani bado sijaondoka kwa huyu mwamba huyu baba. Nenda kaiangalia mechi moja kati ya Yanga na Singida Big Star ya mwaka jana, ya mwaka juzi. Nenda kaiangalie kipindi kile Aucho yuko Yanga, nenda kaiangalie ile mechi ile. Alafu utakuja kuna majibu kwamba mimi huwa siongopagi, mimi huwa nafanya tafiti. Ukiona nimetoka hadharani kwa watu na sitaalisha matango poli, mimi nafanya tafiti. Nenda kaiangalie ile mechi ile pale, alafu utakuja kuniambia pale. Mudathiri Yahya nani Aucho, Khalid Aucho walikamatwa, walikusanya wote katikati pale, wakaning'inizwa pale katikati, wakaa ni kama yani kama madubu, yani wakaa yani hawajitambua wanachocheza pale. Karudi Pacome Zouzoua katikati pale, wote walikamatwa wote watatu pale. Unaambia mpaka goli ambalo anakwenda kujifunga, goli la Metacha Mnata ambaye akaamua kuwa aliwazawadia tu kipindi kile. Nenda kaiangalia clip hiyo pale, alafu utakuja kuniambia mimi hapa jinsi yule mwamba Kelvin Nashon alivyoikamata dimba la katikati, alikuwa anazunguruka uwanja mzima na anazunguka peke yake. Gonga sana watu, gonga sana watu, gonga kama katapila vile. Gonga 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 kweli kweli. Nenda kaiangalia mechi ile pale. Alafu utajua kwa nini mwamba na msauzi yani, kwa nini mwamba kaenda kumchota pale. Ana macho anaona. Tumekwambia si Baka kama kipanga na mimi kama kipanga. Ukiona mimi nimefesi mtu pale, alafu Baka akipitia, basi ujue ndani yake nilikuwepo mimi pale. Kelvin Nashon. Na natamani siku hiyo dimba la chini huko sema Kelvin Nashon, namba 8 sema Yusuf Kagoma, tuangalie bato la katikati pale, katikati pale. Tuangalie. Kina Chama atacheza mpira kwa uhuru kabisa, wachezaji wote wa Simba watacheza kwa uhuru sana kabisa, kwa sababu back four yao imelindwa na mjeshi. Nenda kamwangalie Kelvin Nashon akiwa Ruvu Shooting ya Masau Bwire, nenda kaangalie pale. Nenda kamwangalie pale. Mimi sizungumzi kwa kulopoka, Nazungumza kwa evidence, kwa ushahidi. Nimeongea Kiingereza evidence, yani kwa ushahidi. Nazungumza kwa ushahidi. Nenda kaangalia ile mechi pale. Alafu njoo iangalie, njoo angalia Pamba na Simba mechi ya kwanza. Kelvin Nashon katikati alikuwa anafanya jambo gani? Ile ambayo tumetoka nani, tumetoka 1-1. Nenda kaangalia katikati alikuwa anafanya jambo gani bana. Ndio utakapokuja huyu mwamba kweli kweli. Na Steve Barker ndio alimwangalia pale pale akajua kabisa bana, huyu fundi lazima nipae naye kama yaani nipae naye kama kipanga huyu hapa. Kama angalie, nenda kamwangalia alikuwa anafanya jambo gani katikati pale. Utaamini maneno yangu. Nenda kamwangalie Kelvin Nashon. Nakupa vitu vyote vya ushahidi. Nenda kamwangalie Kelvin Nashon, Pamba na Azam. Katikati pale kina Agamiko pale kina Zaid walikamatwa, kina na Jafet Kitambala Bola walikamatwa mwanzo mpaka mwisho. Waitamani ardhi ipasuke, wajifiche. Mwamba jinsi alivyokuwa anaua mipira, yani mwamba alikuwa anakata umeme, yani kata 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 umeme, yani anang'oa kabisa na mita yenyewe, sio kata umeme. Kwa sababu unaweza kukata umeme afu baadaye ukirudi watu wakilipa bili na nini, mambo yanaendelea. Sasa yeye anang'oa kabisa na mita yenyewe na nguzo. Kata nguzo zote pale za Azam pale. Nenda kamwangalie mwamba. Alafu njoo iangalie tena mechi ya Singida Big Star na TRA na nani Pamba, nenda njoo angalia nani mechi ya Pamba na Coastal Union. Ndio utajua mwamba katikati alikuwa anacheza namna gani. Lakini baada ya kugundua kwamba tunataka kumsajili, kuna watu walikuwa wanamlazimisha aende timu fulani, timu pendwa yao, timu ambayo haina tara, haitambuliki hata yani kimataifa haitambuliki, basi tu ipo ipo tu. Kuna watu wanataka kumpeleka kule, lakini mwamba anasema naenda kule kwa Kagoma kule, naenda mwisho wa reli kule kwa Kagoma kule. Na ndio maana tukaambia bwana mdogo wewe unakuja katika nani unyamani hapa. Na ndio maana kaomba likizo mapema, kwa sababu kuna watu wanataka kumvunja pale. Waishapewa watu wamvunje mradi asicheze, lakini mwamba akajitoa mapema sana, akaamua kukaa asubirie mkataba. Karibu sana Kelvin Nashon Fundi. Nimetumia dakika 18 kukuelezea wewe Mzanzania, yani wewe ni Mtanzania halisi, jinsi ambavyo watu hawakuelewi, lakini watakuelewa kupitia maneno yangu niliyozungumza pale. Karibu mwamba, karibu mwamba, karibu mwamba. Tunataka energy yako. Tunajua kabisa mtu yeyote anaenda kupigania nembo hii hapa, hii nembo hii hapa, nembo hii hapa. Huyu ni mwamba kweli kweli. Tunahitaji ile energy yako kukimbia, tunahitaji ile unusaji wako wa hatari, sehemu za hatari, tunahitaji sana uifanyie kazi mara mbili, kwa sababu unakuja katika klabu kubwa sana, na usiboteke, usiboteke. Najua kabisa huwezi kuboteka kwa sababu una chuma kingine pale kina Yusuf Kagoma ambaye atakupokea, atakuelezea falsafa za klabu ya Simba. Hongera sana mwamba kusaini mkataba katika klabu ya Simba pale, tunakuhitaji na utapigiwa mizinga 21 kwa sababu ni mwanajeshi. Wewe ni mwanajeshi umetoka, wewe ni mwanajeshi mmoja pale, umetoka sehemu mbali sana, umeingia katika nchi ya Tanzania, nani, katika timu yetu ya Simba Sports Club, umekuja kumfuata nani best friend wako ambaye ni Yusuf Kagoma Mwamba Machelano. Hongereni sana, tunataka pacha ya Geita Gold irudi katika Msimbazi.